Ambaye ameyazungumza. Juma, kwanza kupata kauli kama hii kutoka kwa mwalimu ambaye anaijua kiundani zaidi kindakindaki klabu ya Simba, na alikaa pale akafanya mazuri zaidi, lakini miongoni mwa msiba ambao alikupata ni huu, kufungwa na mtani wake kipigo kikubwa zaidi cha mabao 5. Kwako pengine maneno yake haya kuipa ubora Young Africa dhidi ya Simba, pengine inaenda kuashiria nini kuelekea Kariakoo Derby?
Ni kocha mzuri pia, si ndio? Na mi huwa naamini kwamba aliondolewa kwa dhuluma pale ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu haikuwa ni sehemu pia ya mpango wa Robertinho kuweza kuondoka. Kocha ambaye msajili dirisha dogo la usajili, ameingia mwezi Januari, amedumu kuanzia mwezi Januari mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 11, alikuwa hajawahi kupoteza hata mechi moja, si ndio? Alikuwa anashinda. Kupoteza kwake sana, pengine ameenda kutoka zaidi sare, kitu ambacho Simba waliona hakifai, si ndio? Na ukiangalia pia aliondoka pia akiwa shujaa kwa sababu kwenye hii misimu mitatu mtawaliwa ya Young Africans wakichukua ubingwa, wamefanikiwa kuweza kuchukua taji moja, wamefanikiwa kuchukua mataji mawili ya ngao ya jamii, lakini taji moja wakichukua nani? Simba, ambayo ilikuwa pia iko chini ya kocha Robertinho, kitu ambacho Gamondi mpaka leo huwa haamini kwamba yeye alifungwa na Simba. Anakuambia kwamba mechi ndani ya dakika 90 ilimalizika kwa 0-0, mkwaju ya penalti ndio ilienda kwenda kufanyaje, kwenda kumuamua zaidi mshindi. Kwa hiyo hakukuwa kuna fact yoyote ya Robertinho kuweza kuondoka, kwa sababu baada ya mechi pia hawa viongozi walikuja wakatuambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walifanyaje, walihujumu. Lakini sitaishia tu kwa upande wa wachezaji, pia ningependa pia hata kuwalaumu pia viongozi, kwa sababu kwenye timu walikuwa na Aishi Salum Manula ambaye alikaa nje zaidi ya miezi mitano na alidaka kwenye mechi moja tu dhidi ya Dar City dakika 45, na baada ya hapo anaenda kwenda kucheza kwenye mechi ya dabi. Kwa mazungumzo ya Robertinho, mpaka siku ya mwisho kuelekea kwenye upande wa mechi alienda kupokea ripoti ya mwalimu wa magolikipa na alimwambia kwamba mpaka sasa golikipa ambaye yuko active ni Ali Salim, na yeye alilala akiamini kwamba Ali Salim ndo ataenda kwenda kufanyaje, kwenda kudaka hiyo dabi. Sasa baada ya kuamka, nadhani mambo yalikuja yakabadilika tena. Kulikuwa kuna shinikizo kutoka kwenye upande wa uongozi kwamba anatakiwa kudaka nani? Aishi Salum Manula. Kwa hiyo naamini hata kwa hichi ambacho alichokizungumza, kwa sababu baada ya dabi pia alizungumza akasema kwamba hakuwa na kikosi bora. Watu wakamuuliza kuna Chama, akasema ndio, lakini binafsi naona nilikuwa sina kikosi bora. Alimtaja mchezaji mmoja tu pekee ambaye ni Kibu Dennis, na ukiangalia kwenye kile kikosi ambacho kilichocheza, wachezaji ambao kwa asilimia kubwa ambao wamesalia ndo hao kina Zimbwe, kina Shomari Kapombe, lakini pia kuna Kibu Dennis. Kila kocha anaenda ndani ya kikosi cha Simba anakuambia Kibu Dennis ndo mchezaji bora. Kwa hiyo mimi naamini kwa hili pia ameliangalia na ameona, lakini tusahau pia kuna fact nyingi za kuiangalia kwamba timu gani ambayo ni bora na timu gani ambayo yenye quality player ndani ya kikosi. Hata ukianza kutazama kwenye hivi vikosi viwili mchezaji mmoja mmoja, si ndio? Jana Raymond na Mkengo walikuwa wanatengeneza ile combine ya vikosi, lakini ukiangalia pia inawezekana Young Africans wakawa robo tatu kuliko Simba ya wachezaji bora kwenye upande wa kila aina ya maeneo ambayo ya wachezaji ambao yapo. Kwa mimi binafsi hata ukiniuliza pia nitakwambia hivyo hivyo. Young Africans nawapa nafasi kubwa kwenye mechi dhidi ya Simba. Labda pengine tu kitokee tu, kwa sababu kwenye mechi kubwa kama hizi inawezekana usio na quality bora, lakini wachezaji wakajituma zaidi na wakapata matokeo.
Sawa, na wakati huo huo pia licha ya watu kutoa maoni yao kulingana na ubora wa Kibu Dennis kuonekana ndani ya mechi za maamuzi kama dabi dhidi ya watani wao, umekuwa ukizungumzwa sana, hiki ndio kipindi chake, maana tumeona historia yake namna ambavyo ameweza kuamua baadhi ya michezo Simba dhidi ya Young Africa. Lakini Raymond, kwa kauli ambayo ameizungumza Robertinho, ni mtu ambaye pekee anayejua Simba, lakini tukizungumza Simba ya Robert Oliveira kipindi ambacho wakina Saido bado wapo ndani, kina Clatous Chota Chama bado wapo ndani, lakini tunaizungumza Simba ambaye sasa hivi ina baadhi ya nyota wengi, asilimia 80 hata 90 wote nyota wapya, kina Jean Charles watu tunazungumza baadhi ya nyota wapya kama kina Leonard Ateba, Steven Desse Mukwala. Kwako Raymond, pengine unaona ni sahihi mwalimu Robertinho yeye kusema kwamba anaiona Yanga bado ikiwa bora zaidi mbele ya Simba, licha hata kama tumeona amefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya timu yake?
Well, of course kuna some improvement ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini ukimwangalia Robertinho yeye amelinganisha na klabu fulani. Yaani Simba wao wameimprove, lakini sasa wale walivyo improve ukiwafananisha squad, achana na first 11 peke yake, nenda kwenye team as a team as a whole, kwa sababu tunajua inawezekana first 11 wakawa wanashabiana kwamba okay, Simba na first 11 ambayo inaweza ikaisumbua Yanga, ama wachezaji wanafanana kiuwezo na wale ambao wanapatikana Yanga, lakini sasa let's say pale kutokea sabu unamuinua nani? Ndo hapo ambapo Young Africans wanakuja kuizidi klabu ya Simba. Kwenye first 11 wanawezekana wakawa wanashabiana kwa kiasi fulani, lakini sasa pale kwenye watu ambao wanakuwa nasubiri nje, nani ana silaha nyingi nje ambazo zinaweza zikamzuru mpinzani wake kwa asilimia kubwa? Young Africans nje wana Clatous Chota Chama, wakati huo Simba nje wana Joshua Mutale Budo.
Okay.
Umeona hiyo tofauti?
Kwa ina maana bado wana kitu
Young
Kuna Max au Pacome nje.
bora nje na
Africans nje kunaweza kuwa kuna Pacome ama Maxi. Simba nje wana Chasambi.
Ikangalombo.
Yaani sio kwamba nadharau kile ambacho wako nao wachezaji wetu, lakini ni madaraja ambayo yametengenezwa kwenye squad. Kwenye squad Young Africans kamzidi Simba pakubwa kwa sababu wachezaji wanafanana kiuwezo, na ndio maana leo Young Africans anaweza asicheze mtu fulani na ikawa poa tu. Kakosekana Maxi ambaye last season ndo alikuwa one of the best players ndani ya klabu ya Yanga, kakosekana kwa kipindi kirefu kwenye huu msimu, lakini ukusikia watu wanasema Maxi hatumuoni kwa sababu waliokuwepo waliopewa nafasi yake walikuwa wanacheza kwa ubora mkubwa.
Hakuruhusu kuonekana pengo.
Kibu kakosekana tu mechi inayofuata anasare dhidi ya Fountain. Watu Kibu yuko wapi? Kibu yuko wapi? Kwa nini watu wanamlilia Kibu? Kwa sababu wale waliopo hawafanani kwa kile anachokitoa Kibu Dennis kwenye mchezo. Kwa nafikiri mimi nitaungana na Robertinho kwenye squad ya Young Africans ana uwiano mzuri kuliko klabu ya Simba, na kwenye hizi mechi inawezekana first 11 isiamue kile ambacho unakitaka. Mwalimu itamchukua kwamba okay, bench niende nimuinue nani. Sasa pale ambapo wewe utaenda kumuinua mchezaji wa kawaida, mwenzako ataenda kuinua mchezaji ambaye ni top scorer Champions League ambaye anacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kimaanisha Robertinho, na kwa kupitia point hiyo of course utasema Young Africans ana squad bora, lakini pia hata angalia numbers kaina. Young Africans imescore magoli mengi kwa klabu ya Simba. Yaani wachezaji wa Yanga wengi wanaocheza eneo la mbele, ukikusanya assist pamoja na goals, wengi wamehit double digits. Pacome double digits, Mzize double digits, Prince double digits, Stefan Ki double digits. Hao ni wachezaji wanne. Nenda kwa klabu ya Simba, utaenda Jean Charles wa ana ndo amehit double digits, yani 10 plus. Kwa wengine utaenda labda nani Mukwala na goli 8 na ana assist ngapi?
Na Teba.
Na assist 2. Mukwala na assist 2. Ni Ateba ndo ana assist 2 bana. Kwa ujumla mchango wao ni magoli naye amefika double digits. Ni wachezaji wawili dhidi ya wachezaji wanne. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia kwa mzani huo Young Africans ana squad bora kaina.